Sometimes you say, kamata, kamata. Kamata, kamata.
Ilikuwa ni kukamata adui wao wakati huo chama cha ODM, lakini leo hii Chirau Ali Mwakwere amekamatwa pabaya. Miaka miwili baada ya kutangazwa mshindi wa eneo bunge la Matuga, mahakama ya Mombasa imegeuza uamuzi huo. Na wala sio miondoko yake itakayoweza kumwokoa Mwakwere kutoka lindi linalomzingira kuanzia leo.
Wakenya pia wana udhaifu fulani wa kutafuta mtu ambaye wataka kumlaumu. Unajua ni hapa Kenya
Na sijui sasa atajitetea akiwa wapi na vipi baada ya uamuzi wa hivi leo. Waziri Chirau Ali Mwakwere amekuwa ni kiongozi mwenye sifa za aina yake huko Pwani. Amekuwa mtetezi mkuu wa chama cha PNU. Amevikwa kofia tofauti, mzee wa jamii ya Kidigo, na kuwatetea kwa kila jambo. Mwimbaji shupavu, waziri wa uchukuzi ambaye mara kwa mara amejipata pabaya na kinyume na fikra za umma. Kwa mfano, tulipofanya mahojiano ya kipekee mwezi jana, alikuwa na haya kuhusu usafiri wa feri.
Watu ustaajabu kabisa ikiwa feri imegoma katikati ya kivuko. Mimi sioni ajabu.
Wasafiri wa feri walitumai kuwa waziri angekuwa na huruma na wao. Na baada ya hayo yote, kicheko chake kujawa na kejeli tele bila wasiwasi wowote. Amezungumza anayoamini moyoni bila kusitasita, pengine sababu kuu ya yeye kupata maadui na pia wenye kuenzi aina yake ya uongozi.
And here I'm talking of the new coalition, which will not necessarily be known as PNU. Let's prepare ourselves.
Na angewekewa sana namna hii bila hata choo, angewekewa alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakujengea choo popote unapoenda. Pia ukitaka tutakuwekea ndani ya gari yako.
Wanasema kuwa maisha ni panda shuka, basi mkondo huu ni mkondo wa kushuka kwa Mwakwere, tukimsubiri kujitosa uwanjani tena kutetea wadhifa huo huo. Ann Ngugi, KTN Leo.